Niseme ule ushuhuda niliowahi kusema hapa. Mchungaji mmoja hapa Dar es Salaam miaka kama 15 iliyopita akaniambia, mchungaji, nimepata tatizo. Kanisani kwangu kuna baba mmoja alikwenda kusoma Uturuki, ni engineer. Alipotoka kule Uturuki akapata vihela akajenga nyumba yake kule Salasala. Kipindi kile Salasala kulikuwa hakuna watu, kule Kinzudi kule. Lakini amekaa ndani ya nyumba mpya ambayo hajaijenga. Siku moja akadondoka akapooza. Na baada ya wiki mbili mke wake naye akapooza. Baada ya muda fulani watoto wake wawili nao wakapooza. Wote ni vilema. Mchungaji, mimi nimeona jambo sio la kawaida. Si mchungaji wa kanisa letu. Akaniambia, mchungaji, twende tukaombe. Tukaenda nyumbani kwake kwa washirika wake. Tulipokuwa tunaomba, unajua watu walishazoea kuomba. Ameokoka mlokole, lakini anaomba ameinama kwenye meza. Baba Mungu, katika jina la Yesu, Mungu saidia familia hii. Mungu njoo katika familia Mungu. Mungu onekana, Baba washukie. Unajiuliza huyu anaomba nini huyu? Hii theology aliyoisema ni theolojia gani hii? Anamwambia Mungu awashukie. Mungu aje. Yaani maana yake anasema kwenye kiti cha enzi mbinguni Mungu asimame aseme naenda Salasala Kinzudi. Naenda Kinzudi kuna familia moja wamepooza. Theolojia gani hii? Anayetenda kazi sio Mungu, tunayetenda kazi ni sisi kwa jina la Yesu. Ni sisi. Haijaandikwa hivi, imeandikwa hivi. Yohana 10 mstari wa 8 imeandikwaje? Imeandikwaje? Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toweni pepo. Msiombe hela hapo. Msiombe hela, fanyeni bure. Imeandikwa pozeni. Nani anayepoza? Ni mimi ninapoza kwa jina la Yesu. Nani anayeponya? Ni mimi ninaponya kwa jina la Yesu. Gwajima unajiinua, unachukua utukufu. Imeandikwa, nami utukufu ulionipa nimewapa wao. Nimechukua utukufu wa wapi? Tulishapewa tayari. Tulishapewa tayari. Sijachukua utukufu wowote. Mchungaji akaanza kuomba, nikamhurumia. Mungu, shuka kwenye familia hii, shuka Baba, shuka Mungu wetu, wasaidie. Yaani hapo unacheza makita makita. Wasaidie Baba. Oh Lord, come down please. See this family Lord. Oh God of the Lords, please Lord. We don't pray that way. We command things in the name of Jesus. We are not beggars. No. Tunaomba. Nikashangaa nipo mwana anaomba na mimi nikaanza kuomba pole pole tu. Naomba huku natembea. Baba Mungu, katika jina la Yesu. Ndio maana hapa kila mtu anaomba anatembea. Kama hatembei sio logo yetu hiyo. Ukimwona amekaa amefreeze hivi, jua yule amefika jana yule. Sio jeshi la Bwana bado ndio wanaoingia, yani ni fresh from shamba. Lakini ukimwona mtu wa kwetu anakwenda anapiga. Yani sifa ya askari vitani kwenye mapambano, anapiga kwa kuhamahama. Kama kuna mwanajeshi yote hapa anajua, ukiwa kwenye kichaka unapiga hapa tutututu, unahamia hapa tutututu, unahamia huku tutututu, unahamia pembeni tutututu, unapanda kwenye mti tutututu. Ukipigia kwenye kichaka hicho hicho tutututu, mtu akiona kichaka kile anaachia RPG kwenye kichaka. Linaachiwa kombola, linasambaratisha kichaka chote. Lazima uondoke. Yule anayepiga RPG hajakuona, anaona tu kuna moto unatokea kwenye kichaka pale. Unapiga kwa kuhamahama ti ti ti, unahama pengine tena ti ti ti, unahama pengine tena ti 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 ti, mara unakuwa kwenye mti ti ti ti, mara unakimbia. Eti wewe uko pale tu, baba, baba, oh baba, oh baba, Jehova, Jehova. Mungu pia anasema ndio nakusikia. Unasemaje? Jehova. Unasemaje? Baba. Nasemaje? Shuka chini. Anasema hapo shuki. Anakuuliza una mpango gani?
Unataka niache kiti cha enzi nije kule? Mna mpango gani? Anauliza, hukumbuki? Nimesema tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, na hakuna kitakachokudhuru kwa namna. Umesahau hayo? Oh Baba, oh Baba Mungu naye katikati ya makerubi na maserafi. Mpaka mmoja kule Singida akakosea, Baba unakaa katikati ya masharubu na masharafa. Mzee wa kanisa amechaguliwa juzi juzi, anasikiaga tu watu wanasema Baba Mungu naye kaa katikati ya makerubi na maserafi. Hajui yeye ni nini hasa, anafikiri kumbe ni masharubu na masharafa. Hebu sema mimi ni askari wa jeshi la Bwana Yesu. Sina SMG, sina RPG, lakini silaha za vita vyetu zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Naangusha ngome kwa jina la Yesu. Ngome za magonjwa, ngome za laana, ngome za balaa, ngome za mikosi, nazidondosha kwa jina la Yesu. Ni nani anayedondosha? Sema mimi ninaangusha ngome kwa jina la Yesu. Hey, kila mtu askari hapa. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ni askari wa jeshi la Bwana. Mwambie wewe sio raia kwenye jeshi la Yesu Kristo, wewe ni askari. Mwambie kama ni raia sio mahala pako hapa. Hapa ni sehemu ya askari wa jeshi la Bwana, ni sehemu ya wapiganaji, ni sehemu ya watu wanaoangusha falme za giza, zindonga na ziwelale. Hey! We pull down the kingdoms of darkness. We don't care who you are and we don't care where you come from. We don't care how you look like. We pull down the kingdoms of darkness in the name of Jesus. Hatujali sura yako. Hey, unajua mimi jamani mwenzenu kivipi? Basi mimi nikaanza kuomba natembea. Ndipo nilipogundua siri ya kuomba natembea tembea. Ndalaka hapa katika jina la Yesu, navunja na haribu, nazunguka zunguka na kwenda, nazunguka nazunguka na kwenda. Ilikuwa jioni saa 12. Tunaomba wote, lakini baba wa familia na mama wa familia wote wako chini pale. Mimi tu na mchungaji naye amekaa pale kwenye kiti pale, naye yuko pale amejinamia, anajihurumia. Unajua maombi mengine sio kwamba lecture unaomba, it is self sympathy. Unaanza kujihurumia, Baba Mungu, unaona sasa washirika wangu walipokuwa wananisaidia, walikuwa wanasupport kazi ya Mungu, sasa wako hapa chini. Mungu angekuwa amesupport kazi ya Bwana, tungekuwa tumeshanunua angalau mlango wa kanisa hii. Sasa itakuwaje? Hapa hujaanza kuomba, yani unaiangalia hali yako, unajihurumia sana, unalia. Sio kila anayelia anamlilia Bwana. Kuna wanaolia wanajihurumia, wanaona huruma, nimepigwa sana, nimenangwa sana, nimeumizwa sana. Kama unalia we kata machozi, uanze kupigana vita, usimame useme hapana, siwezi kulia tena, nasimama kupigana kwa ajili ya Bwana, nakataa kulia tena. Hebu kama unakubaliana mimi, mwamvuli juu useme nakataa kuonewa tena kwa jina la Yesu. Hebu simama useme nakataa. Nakataa. Sit down, sit down. Nakataa. Sasa nipoanza kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jioni hiyo wamewasha kataa. Zile taa za chemli. Chemli, kuna zile taa unaweka mafuta ya taa ndani, alafu ina chemli. Wale waliozaliwa mjini hapa hawajaona, labda wanawasha msumaa, lakini unawasha taa. Zilikuwa mbili, moja hapo nyingine pale. Mimi nikawa naomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, lakini nawaza inakuaje kwa jina la Yesu. Nikaisogea ile taa, nikisema kwa jina la Yesu, ile taa inakuwa inataka kuzimika. Yaani kama vile imepigwa na upepo, kwa jina la Yesu inataka kuzimika. Nikashangaa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, inataka kuzimika. Inataka kuzimika. Inataka kuzimika. Nikakazania hapa hapo. Kwa jina la Yesu. Hapa hapo kwa jina la Yesu. Taa inataka kuzimika kwa jina la Yesu. Kwa jina, yani taa inatikisika. Nikasema nimeshapata. Huwezi kupata mawimbi ya sauti ulipo kama huna antena. Ina maana ili shetani aje ndani ya nyumba lazima kuwe na kitu kinachomuunganisha yeye na wewe. Kwa kawaida mtu wa Mungu unapookolewa umewekwa huru kutoka maonezi ya shetani. Lakini unapotengeneza mlango bila kujua, una mali ya kishetani ndani au una kitu cha kishetani au kisanamu cha kishetani.
Ukiwa na sanamu ya Bikira Maria ndani ya nyumba yako lazima ushambuliwe.
Umevaa shingoni lazima
Au eti umevaa shingoni lazima ushambuliwe.
Eti tumemwenzi Bikira Maria.
Na unajua kuna kweli na kuna dogmatic theology. Kwamba ukimwona mtu ana huzuni sana, tunafundishwa sisi kwenye theolojia, ukimwona mtu ana huzuni sana, amefiwa na mtu, uongee kwa sauti ya huzuni. Ndugu zangu, mna huzuni sana, huyu marehemu ametutangulia mbele za Bwana, tutaonana naye tena. Watu wanasema amen, lakini uongo. Ni kwamba unajaribu kusaidia hapo ili mtu mwingine asije akapandisha pressure naye akafa kabla hajaokoka. Unajaribu kutengeneza hali ya hewa waendelee kuwa hai ili kusudi baadaye wahubiriwe Injili. Sasa sisi wa Pentekoste huwa hatuna kitu kama hicho. Huwa tunababua tu, ukizimika tunakuzimua. Tunababua, ukizimika tunakuzimua. Amka ujue usipookoka kuna jehanamu ya moto. Ndiyo maana kanisa Katoliki wakimkuta Mpentekoste, yani wanaanza kuwa na wasiwasi. Mtoeni huyu jamaa kwanza, nataka kuongea mambo. Mpentekoste ni kitu kingine hicho. Mtu anaenena kwa lugha. Ilipoanza kurukaruka taa, nikasimamisha maombi, mchungaji, taa hii hapa. Tukashusha taa zote mbili, tukazipiga lungu zote. Piga lungu mpaka zikatawanyika. Leta mafuta, mwagia choma. Tulipoomba yule baba kasimama. Kasimama kabisa, katembea saa ile ile. Yule mama wa nyumba hakutembea pale, lakini baada ya siku mbili naye katembea, watoto wakatembea, leo ni wazima. Tukauliza hii taa mlitoa wapi? Huyu baba akasema, wakati na graduate kule Uturuki, masters yangu ya civil, nilipewa zawadi na wale watu wenye nani hii wali kichwani. Kumbe haikuwa taa, ilikuwa kwa kadi inavyowaka ndiyo nuru ya magonjwa inawaka ndani ya nyumba. Inapowaka ndiyo nuru ya umaskini inawaka ndani. Inapowaka ndiyo nuru ya kushindwa, ndiyo nuru ya kufifia inawaka. Kuanzia leo, kama kuna taa ya kichawi ndani ya nyumba yako, ninaizima kuanzia leo kwa jina la Yesu. Kama kuna chombo cha kichawi, taa ya kichawi, chochote cha kichawi, nguo ya kichawi, viatu vya kichawi, kitanda cha kichawi, na kivunja kwa damu ya mwanakondoo. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, roho yoyote iliyogeuka ikawa kitu, kisu, talaka, utasa, balaa, mkosi, na ivunja kwa jina la Yesu. Siku moja mimi tulipokuwa Ubungo, nilikuwa na kesha pale kila siku. Kipindi kile tulikuwa watu wachache. Usiku nimelala pale kwenye madhabahu naomba. Nikaona chura mkubwa anaruka. Anaruka kabisa, huyo huyo anasogea kuja kwangu. Nikamwambia wewe, anakuja tu. Kwa jina la Yesu. Akageuka akawa kababu kafupi kamejifunga msuli kiunoni. Kalikimbia afu na kafahamu. Kajirani tu. Na kafahamu. Kesho yake nilipokuwa napita na kasalimia mzee fulani, habari yako? Kame inama nzuri. Nikamwambia mzee nakusalimia. Si nimeshasema nzuri? Nilimuona. Na mimi ninaamuru wale wanaokoroga uwaone kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Ninaamuru wale waliokufanya maskini uwaone kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Umuone bibi wa ukoo, baba wa ukoo, mama wa ukoo, bosi wako. Kama ni waziri au rais anayekuroga au kama mbunge anayekuroga, umuone kwa jina la Yesu.